You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni siku za hivi karibuni iliripotiwa kuwa kampuni ya Adidas ni kweli mwishoni mwa mwaka 2022 walipokata ties na rapper Kanye West kwa kuvunja mkataba wa kuendelea kufanya naye kazi kupitia brand ya Yeezy sneakers za Kanye West, ni kuwa walizuia takriban akaunti 4 za msanii huyo, yani access ya yeye kuhamisha fedha ama kuzitumia. Na hili alilithibitisha mwenyewe rapper Kanye West ya kuwa kampuni hiyo ya Adidas ukiachana kumtema, lakini pia wamemfanyia unyama wa kuzizuia kiasi cha fedha dola milioni 75 ambazo kwa pesa za Kitanzania ni takriban bilioni 177 kupitia accounts za kampuni yake ya Yeezy, ikiwa ni ushirikiano na kampuni ya Adidas. And wiki iliyopita taarifa hii ilivyoripotiwa ilielezwa kuwa Adidas walichukua maamuzi hayo, yani kisheria kuweza kufreeze kiasi chochote cha fedha ili rapper Kanye West asiziondoshe ama kuzihamisha, kutokana kuwa hii ilikuwa ni sehemu ya profit kupitia ushirikiano wao, yani Adidas pamoja na Yeezy. Sasa wiki iliyopita ilielezwa kuwa kampuni hiyo ilirejea mahakamani huko Manhattan kwa ajili ya kutaka kuongezwa kwa muda wa zuio la fedha hizo kisheria. And taarifa mpya ambazo zimetoka hii leo ni kuwa judge aitwaye Warren E. Calpron amekataa ombi la kampuni ya Adidas kuendeleza, yani kuongezwa kwa muda ya zuio la fedha hizo, yani kuhamishwa ama kutumika. Na hii ni taarifa rasmi ambayo imekuwa shared na Billboard, ambapo jaji huyu amekataa shauri ambalo ameombwa na kampuni ya Adidas kuongeza muda zaidi wa zuio kiasi cha fedha dola milioni 75 ambazo kwa pesa za Kitanzania ni bilioni 177. So hatujui ni nini ambacho kitaendelea baada ya hapa, kama Kanye West atazihamisha fedha hizo ama atazitoa kabisa. Lakini hili inakuwa ni pigo jingine kubwa kwa kampuni ya Adidas ambayo waliweka wazi kuwa bado cut ties na rapper huyo kupata hasara kubwa, na mwisho wa siku kutangaza kuwa mwishoni mwa mwezi huu watarejesha sokoni sneakers za Yeezy, lakini mpaka sasa haijawa hivyo, kukutwa na hili jingine la kiasi hicho cha fedha kutokuzuiwa kisheria. Hii ni another win kwa rapper Kanye West. Ukumbuke kuna mtandao alafu kuna mtandao Super Vodacom. Mtandao utakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao Super Vodacom hii leo unapata jibi za kutosha, hakuna makato ukiweka na kutoa pesa kwa M-Pesa hadi chini ya shilingi 50,000, na ukijiunga bando kwa M-Pesa hii leo utarejeshwa hadi asilimia 15 za gharama ya bando. Upo hapo. Na ndio maana tunasema Vodacom ni zaidi ya mtandao.